إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Waislam, katika misingi adhim ya dini yetu hii tukufu, dini ya Kiislamu, ni msingi wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutanguliza mahaba na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mapenzi ya kitu chengine chochote, bali kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika ukamilifu wa imani ya Muislamu. Fi sahihain عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yu'minu ahadukum, ay imanan kamila, hawi na imani kamilifu mmoja wenu enyi Waislamu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi Mtume alayhi salatu wassalam ndiye mpendwa zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Ili kupata iman kamili kama Muislamu, lazima utangulize mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mapenzi ya kitu kingine chochote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza kwamba hata nafsi yako usiitangulize katika kuipenda juu ya mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Fi al-Bukhari, Umar radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa na Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, ewe mjumbe wa Allah, hakika yako wewe ni mpendwa zaidi kwangu mimi isipokuwa nafsi yangu. Nafsi yangu mimi naipenda zaidi kuliko wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akamkataza na kumweka sawa kwamba hayako hivyo mapenzi, lazima utangulize mapenzi yangu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akasema, fa innahu al-an wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, hakika ya sasa ewe Mtume alayhi salatu wassalam, hakika yako wewe ni mpendwa zaidi kwangu mimi kuliko hata nafsi yangu. Faqala alayhi salatu wassalam, al'ana ya Umar, sasa hivi ewe Umar ndio umepatia katika kunipenda mimi, lazima utangulize mapenzi ya kunipenda mimi kuliko hata mapenzi ya nafsi yako. Mtume alayhi salatu wassalam kwa Waislamu ni mpendwa zaidi kuliko watu wowote wale, hata kuliko nafsi zao Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuliadhimisha jambo hili akatoa makemeo makali katika suratu Tauba, na akamwelekeza mtume wake alayhi salatu wassalam aseme, faqala ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sema ewe Muhammad, in kana aba'ukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa azwajukum wa ashiratukum, na wake zenu na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlizozichuma mkazikusanya, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mnazoogopea hasara zake, wa masakinu tardaunaha, na maskani na nyumba mlizoziridhia, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih, ikiwa vitu hivi mnavipenda zaidi kuliko Allah na mtume wake, fatarabbasu, basi subirini, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah atakapoleta adhabu yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu walio mafasiq. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala nahjihi wattaba hudahu ila yaumiddin, amma ba'd. Tumeona katika khutba ya kwanza kwamba ni wajibu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kutanguliza mapenzi yake alayhi salatu wassalam juu ya mapenzi ya kitu chengine chochote, hata kuliko nafsi yako. Nafsi zetu Waislamu hatutakiwi kuzipenda kama tutakavyokuwa tunampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Na jambo hili la kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, kila Muislamu ni mwenye kulikiri na kulisema na kulithibitisha kwa kinywa chake kwamba nampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Lau kama tutaulizana hapa mmoja baada ya mwingine, kila mmoja wetu atasema nampenda Mtume alayhi salatu wassalam kuliko nafsi yako. Naam, kuliko nafsi yangu nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tufaa tufahamu mahabbatu rasul alayhi salatu wassalam laha dalail wa laha shawahid. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna dalili za kuonyesha kwamba mtu huyu kweli anampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna vitu vitaonekana kwako Vitasema kabla ya kinywa chako kwamba wewe kweli wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Wa min akbariha, na katika dalail kubwa na shawahid kubwa za kuonyesha kwamba Muislamu huyu anampenda Mtume alayhi salatu wassalam, ta'atuhu alayhi salatu wassalam wattiba'uhu sallallahu alayhi wasallam, ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtii katika yale aliyoyaamrisha ukayafanya, kumtii katika yale aliyokataza ukayaacha, na kufuata mwenendo wake alayhi salatu wassalam katika maisha yake, katika adabu zake, katika akhlaq zake, katika miamalati yake, vipi alikuwa akiamiliana na watu alayhi salatu wassalam, ukamfuata katika hilo. Vipi alikuwa akiamiliana na wake zake alayhi salatu wassalam, ukamfuata katika hilo. Vipi alikuwa akiswali, ukamfuata katika hilo. Vipi alikuwa akifunga, ukamfuata katika hilo. Vipi alikuwa akivaa alayhi salatu wassalam, ukamfuata katika hilo. Hata kuingia chooni, alikuwa akiingia vipi chooni kujisaidia alayhi salatu wassalam, ukamfuata katika hilo. Hili ndilo linalothibitisha na kuhakikisha kwamba kweli mtu huyu anampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, idda'a qaumun mahabbat Allah fabtalahum Allah subhanahu wa ta'ala bihadhihi al-aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Al-aya. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake asema walidai watu kumpenda Allah, kwa sababu ili kukiri kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam lazima uwe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe umethibitisha kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ushuke katika kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Watu walidai kwamba wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fabtalahum Allah bihadhihi alaya, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonja na akawapa mtihani kwa aya hii pale alipomwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, qul, waambie ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, mfuateni mtume alayhi salatu wassalam katika mafundisho yake, mtiini katika aliyowafundisha, mtiini katika aliyowaamrisha, mtiini katika aliyoyakataza, muyakataze na mkomeke nayo. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, Allah atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Kwa hivyo uhakika wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sio katika maneno, ni katika kuonyesha katika shawahid, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukamfuata alivyokuwa alayhi salatu wassalam katika maisha yake, kuanzia kuamka kwake mpaka kulala kwake, kuanzia kuvaa kwake, kuanzia kuingia kwake na kutoka kwake, ukamfuata kikweli na ukamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi haqiqatu mahabbati nabii alayhi salatu wassalam. Huu ndio uhakika wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa da'wa, sio kudai tu tumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, lakini ukiangaliwa kuanzia juu mpaka chini umemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hujamtii katika kwa lolote lile alayhi salatu wassalam. Walillahi darul qail, anta ta'si al-ilaha wa anta tunkiru hubbahu, hadha al-amru fi al-qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau kama mapenzi yako ya kweli, lau kama mapenzi yako ni ya kweli, ungemtii, kwa sababu mpenda kwa anayempenda ni mwenye kumtii. Yule unayempenda, yule mtu unayempenda akikwambia fanya hili utalifanya. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Nas'alullah at-tawfiqa was-sadad, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa aqimis salah.